Mpango ndio tatizo katika taifa hili. Mheshimiwa Mpango kama waziri wa fedha ndiye analirudisha taifa hili nyuma. Mimi nimeshangaa sana wakati anasoma bajeti yake hapa, watu wamempigia makofi na anasoma kwa mbwembwe kali, lakini ukiangalia utekelezaji wa bajeti yake ya mwaka 2015, 16, 17 unaona ametekeleza kwa asilimia 38. Kama nchi hii ingekuwa kuna uwajibikaji, Mheshimiwa Mpango angekuwa ameshaachia madaraka muda mrefu, asingeonekana katika bunge hili la bajeti ambalo linaendelea. Hata mawaziri wengine walioweza kuwasilisha bajeti zao wasingeweza kuonekana. Ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali hii inasema kwamba inataka kupunguza umaskini wa Watanzania. Umaskini wa Watanzania hauwezi kupungua kwa sababu ya kununua Bombardier. Umaskini wa Watanzania utapungua kwa sababu ya kuwahudumia Watanzania wenyewe. Ninataka kutoa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asilimia 75 ya Watanzania ni wakulima katika nchi hii na asilimia 80 ni maskini, na kati ya asilimia 80 maskini hawa wanapatikana katika asilimia 75 ya Watanzania ambao ni wakulima, wavuvi na wafugaji. Leo katika bajeti ya mwaka 2015, 16, 17 katika serikali ya Chama cha Mapinduzi tuliwaambia bajeti hii hamtaiweza kuitekeleza, mkasema mtatekeleza. Hebu angalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo tulikuwa tumetenga bilioni 101, lakini utekelezaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizokwenda kuinua kilimo ili kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwa katika nchi hii na umaskini unaondoka kwa Tanzania asilimia 75 imepelekwa shilingi bilioni 3 tu kati ya bilioni 101. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliamua kwamba tuendeleze pia kilimo cha umwagiliaji, lakini huwezi kuamini katika kilimo cha umwagiliaji tulikuwa tumetenga bilioni 35. Kati ya bilioni 35 fedha iliyokwenda kwenye shughuli za maendeleo ni bilioni 1.2 ambayo ni sawa na asilimia 8 ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linaendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi haijajiandaa katika kuondoa umaskini wa Watanzania, na nataka kusema Watanzania hawataweza kuondolewa umaskini wao kwa sababu ya Bombardier, wala hawataweza kuondolewa umaskini wao kwa sababu ya standard gauge. Ni lazima tuwekeze kwa wafugaji, kwa wakulima na kwa wavuvi. Nashangaa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ndani ya bunge hili wanafika mahala wanashangilia, wanasema bajeti ya mwaka, bajeti ya msimu, bajeti haijawahi kutokea. Wananchi wenu maskini, wakulima wako vijijini hawajapelekewa fedha kule, mnasema bajeti ya mwaka ambayo haijawahi kutokea. Nataka niwakumbushe ndugu zangu wabunge wa Chama cha Mapinduzi, mwaka 2015 16 wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Kikwete alitenga bilioni 88 kwa ajili ya wakulima. Hizo ni pembejeo peke yake. Leo mnatenga bilioni 10, mnasema hii ni bajeti ya mwaka haijawahi kutokea. Haya ni mambo ya ajabu sana. Mnaongoza watu gani? Sisi tunakaa mjini kwa wafanyabiashara pale Tunduma ni mjini, lakini tunaendelea kuwatetea wakulima ili kuhakikisha kwamba maisha ya wakulima yanainuka na yanapanda juu. Leo mnasema kwamba mnataka kuanzisha viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye viwanda peke yake ilikuwa imetengwa bilioni 42 kwenye viwanda ilitengwa bilioni 42, lakini kati ya bilioni 42 fedha ambayo imekwenda kwenye viwanda ambayo Mwijaga ameenda kuipokea ni bilioni 7.6 peke yake. Leo mnasema serikali imejipanga kuhakikisha kwamba nchi inakuwa ni ya viwanda. Huu ni ubabaishaji na ni utani kwa Watanzania. Nchi hii hamjajipanga kwa kuanzisha viwanda na mko tayari kuanzisha viwanda, na msifikiri viwanda vinakuja kwa maneno, msifikiri viwanda vinakuja kwa maigizo yanayofanyika ndani ya bunge hili. Viwanda vitakuja kwa vitendo, kwa kutenga fedha na kuhakikisha kwamba fedha zinakwenda kwenye matumizi na zinakwenda kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninataka kusema kwamba ni lazima tubadilishe mtazamo wetu. Tumefika humu ndani kila wakati ndio, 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 ndio. Hamjasema ni namna gani mtabadilisha maisha ya Tanzania. Tunataka maisha ya Tanzania yaweze kubadilika kwa vitendo. Mnafanya usanii ndani ya nchi wakati mmepewa madaraka makubwa ya kuongoza nchi hii. Kwa nini mfanye usanii na maisha ya Watanzania? Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Bajeti iliyotekelezwa mwaka 2016, 2016 17 mmetekeleza asilimia 38. Leo hii mmetenga bajeti trilioni 31 wakati trilioni 29 mmeshindwa kutekeleza. Haya ni maajabu makubwa ambayo yanaonekana katika nchi hii. Tunataka mabadiliko katika taifa hili, na mabadiliko haya kama mtaendelea kucheka namna hii, Watanzania mliowaona miaka iliyopita 2000 sio Watanzania wa sasa hivi, na ndio maana mnaona kura zenu zinazidi kushuka kwa sababu ya kutokuwatekelezea yale wanayohitaji Watanzania. Na lazima mtang'oka tu.
Endeleeni kupiga ngonjera humu, endeleeni kushangiliana, endeleeni kusema kwamba ndiyo mzee, tutawakuta humu, tumeendelea kusuasua, tutaung'oa katika viti vyenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine linaloshangaa, Mheshimiwa Mpango eti kuanzisha vyanzo vipya amekwenda kuzungumzia kuwaorozesha wa machinga, wauza ndizi, wauza mboga mboga, eti wajiorodheshe, wakijajiorodhesha wakitambulika waanze kulipa kodi. Hii nchi iko namna gani? Haijaweka mipango thabiti ya kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara wadogo ili wawe na mitaji mikubwa na baadaye waje wawe wafanyabiashara wakubwa. Lini machinga kalipa kodi? Hii itakuwa ni nchi ya kwanza katika dunia hii machinga kumlipisha kodi. Itakuwa ni nchi ya kwanza mtu ambaye anauza mboga mboga na matunda kulipishwa kodi katika nchi hii. Lazima tufike mahala tufikirie mbali. Mheshimiwa Mpango, hata Buhigwe kule wananchi wameshatoa imani kwako, kwa sababu imeonyesha wale wanaotumia vibatari umewawekea pia ushuru, wanalipa kodi katika taifa hili. Leo unataka wananchi wa Buhigwe wakuamini kwamba unaweza kuwa mbunge wa Buhigwe? Haitawezekana kabisa. Kuna swala linalozungumzwa sasa katika bunge hili. Wakati watu wanaendelea kujadili bajeti, imekuja jambo la mchanga kwenye nchi kwa ajili ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri serikali ya Chama cha Mapinduzi ikawa pia ikakumbuka jinsi wabunge wetu walivyopiga kelele ndani ya bunge hili, wakakumbuka ni jinsi gani wabunge wetu walivyoshauri bunge hili kwamba ndugu zangu, tunaibiwa, tunaibiwa, lazima tufike mara tubadilishe mikataba hii, mikataba ni mibovu, ni mikataba ya kifisadi. Wakasema hapana, ni lazima mikataba hii ipite. Mlishangilia kama mlivyokuwa mnashangilia hapa leo, nashangaa mnatuona sisi ni wachawi katika bunge hili. Sisi sio wachawi, wachawi ni nyinyi ambao tayari mlipitisha mikataba na Watanzania. Nyinyi wachawi ni nyinyi kwa sababu mlipitisha mikataba hii, tena mikataba ya kifisadi ambayo Watanzania wamepoteza fedha nyingi sana, wameingia hasara, wameshindwa kutekeleza maisha yao.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
Tunachotaka kusema ni kwamba ni lazima tufike mara tukubaliane. Wabunge wetu walifanya kazi ya ziada kuishauri serikali kwamba mikataba hii ni mibovu, mkasema mikataba ni mizuri, mkagonga meza, wakasema sheria hizi ni mbovu, mkasema hapana. Zikaletwa hati za dharura hapa, mkapitisha mikataba, mkapitisha sheria tatu hapa kwa haraka haraka, kwa mkupuo siku moja. Lakini leo mnataka kuniambia kwamba eti Chenga na matatizo, sijui Ngeleja na matatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukimshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, tafsiri yake umeshtaki serikali ya kipindi kilichopita. Ndio tafsiri yake. Mwanasheria wa serikali hafanyi kazi kwa jina lake kama mwanasheria wa serikali, anafanya kazi kwa mujibu wa maagizo ya Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wake waliokuwa juu. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, kama mtatuambia kwamba hawa watu ambao wanatajwa mawaziri, si mwanasheria wa serikali anakwenda kujibu kwa nini alisaini, nina uhakika kabisa hata mzee Masaju hapa hawezi kusaini mkataba kama Mheshimiwa Rais hajamwambia saini mkataba. Lakini je, akisaini huo mkataba, kesho tuje tumwambie Masaju mkataba ulikwenda vibaya, kwa hiyo tunakufungulia mashtaka? Hapana. Kama mwanasheria mkuu atakuwa amefanya makosa, haya ni makosa ya serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kama ni kuwajibika, serikali nzima ya Chama cha Mapinduzi ndio inatakiwa kuwajibika kwa jambo hili ambalo limejitokeza.